Mwana Hasbilioni, tetesi za Kajala kujiondoa kwenye maisha ya Harmonize zimekuwa ni nzito na ninayo stori kamili, naomba ukae na mimi mwanzo hadi mwisho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oya Konde, nasikia mmeachana. Vina muda basi.
Kupitia ukurasa mama wa kijamii wa mtandao wa Clouds FM wameiposti sauti ya Mbaruku Khan ambayo inaelezea namna ambavyo mambo yalivyo kwa sasa hivi kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Na kwa mjibu wa komenti ambavyo nimezisoma zinaonesha kwamba mahusiano ama uhusiano umegota. Ameandika hivi: rafiki yangu Harmonize, yule mpiga picha aliyekuwa anawapiga mkiwa gym, wewe na Kajala, ameacha kazi? Ama ni wewe na Kajala mmeacha tena kwenda pamoja gym? Ameuliza. Lakini tetesi ambazo zinaambatana na sauti ambayo ameitoa Mbaruku Khan zinaonesha hakuna uhai wa mahaba tena kati ya hawa wawili. Je, ni kweli hawako tena pamoja ama ni tetesi tu za mitandaoni? Mimi naomba nikuache na Mbaruku Khan usikie kile ambacho anakizungumza kupitia video hii, halafu ninaomba utiririshe mawazo yako na wewe nione ni nini ambacho nakizungumza. Tuungane naye.
Oya Konde, nasikia mmeachana. Vina muda basi. Habari yako mtoto Chitoholi, unaendeleaje na mapambano yako ya muziki hapo Konde Gang palipo na kidonda cha Angela? Kadri mshale wa saa unavyozidi kusonga ndivyo maswali ya mashaka yanavyozidi kuutanua mjadala unaoficha kaka. Mtaa una swali ninalopenda kuliwasilisha kwa niaba yao. Yuko wapi mtoto wa Masanja uliyemtengenezea albamu ya nyimbo zinazomhusu yeye tu? Yuko wapi yule uliyempa renji mbili zenye jina lake, nyakati ambazo maisha akili yalitegemea uchumi wako na uliuvunja mkataba wake bila huruma? Kweli nataka kujua alipo yule malkia wako aliyetawala kwenye akaunti yako zaidi ya wasanii wako mliopeana mkono wa kwaheri chini ya usimamizi wa haki pale Basata. Kumbuka ni mimi mjumbe tu ninayewakilisha mtaa unaouliza ikiwa Kajala ameacha gym au kameramana kuwapiga picha mkiwa pamoja ndo ameacha kazi yake. Mlipendezana sana, ndio maana kuna huzuni kwenye vifua vya wengi kuhusu kutowaona pamoja. Alisema ipo tayari kupigana na dunia kwa ajili yako. Vita imeshaanza tayari au kasahau ahadi yake? Tumkumbushe. Tunajua mnavyopendana, lakini mbona ngoma mpya haposti kwenye ukurasa wake na ulituambia yeye ndio meneja? Watu ni wafuatiliaji wazuri sana Konde, iwe ni sehemu ya maadui zako au wale mashabiki wasiotaka kukosa chochote kwenye wall yako. Wao wapo nyuma kama kivuli, na ndio hao wanaohoja alipo shemeji yao. Tafadhali ulete ukweli hadharani Konde, tuambie hadithi inayoumiza kwa sasa, sisi tukwambie namna muda unavyoponya na sio kauli za tulisema. Mapenzi ubunifu Konde, wewe yako uliamua yatangaze umuhimu wa mazoezi, huku ukimpa kila wazo kameraman juu ya pozi kali litakalobamba mtandaoni. Leo kuna nini nyuma ya huu kimya uliounyima hata kikohozi? Tutegemea kitu gani kwenye kuondoka kwa sifa tulizozizoea? Tuambie Konde. Pengine haya ni matokeo ya machozi ya wengi, ya wale tusiowajua kama bado wanaendelea kukulilia, au wamechagua karma ndio iwajibie, au ni mwendelezo wa kauli ya mapenzi yanaisha hata kama alianza kwa kishindo kisichofikirika. Jibu ni lipi? Tunachojua utaileta hii ikiwa ndani ya content kali yenye maelezo yasiyoeleweka, na sisi tunakuahidi kuwa muda ndio utatujibu, ila tusio waongo. Mlipendezana.
Ni kitambo back in the days story tunasikia afu ulikuwa upatikani. So leo unaweza kaeka hii clear.
Mimi sidhani kama kuna ukweli wote kwenye hilo swala. Maua Sama ni dada yangu, atabaki kwa dada yangu. Nawasiliana naye kila ninapokutana naye, hata nisipokuwa nakutana naye naweza kuwasiliana naye. Yeye ni mtu ambaye ananiambia kila siku toa nyimbo, toa nyimbo, hata nikikutana naye nyimbo kali toa. Yeye ananiambia sawa nitatoa, lakini bado kidogo tu.
Kuna kitu nakiweka sawa ili niweze kutoa. Yeah. Maua Sama hatuna tatizo lolote, ana understand kila kitu kutoka kwangu, ananielewa. Tunaishi sawa, tuko peace kabisa. Yeah.
Okay, upo kwenye game kwa muda lakini umeamua kutulia, kama ambavyo unasema unalisoma game na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo unaona vina miss sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yeah, sio sema vina miss kwa sababu kila mtu ana uwezo wake aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, anaweza kufanya alichobarikiwa na Mungu. Kwa hiyo anafanya kwa uwezo wake, kila mtu atafanya kwa uwezo wake, atashinda kwa uwezo wake, atafika sehemu anazobarikiwa kwa Mungu kwa uwezo wake. Sio kuna kitu kina miss, kipo sawa tu, mimi naona hamna tatizo, kila mtu anafanya kwa uwezo wake.
Okay.
Yeah man.
Bana Hanstone, hivi nikiwazungumzia kina Dayo, ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye generation yako au sio generation yako?
Dayo, yeah, ni unaweza kusema hivyo kwa sababu anafanya muziki ambao unasikilizwa na vijana wenzangu, watu wenye rika zote. Yeah.
Ni msanii wa generation yako.
Yeah.
This time wasanii wa generation yako wana pull up sana. Wanafanya kazi nyingi sana zinasikika, tunaona kina platform, kina Dayo, kina Mavokali, kina nini. Unahisi new sound ambayo imeingia na sound ambayo upo nayo wewe, watu wanasema sound zinafanana sana. So Hanstone anajitofautisha vipi na wasanii wenzie?
Yes, mimi naweza kusema next week tutapata kutambua kila kitu, nini namaanisha, nini nataka, mziki gani. Najua watu wanasubiria mziki, washa test kusikia sound na sound je, wanatamani kuona nafanya nini, bado nafika wapi, wapo kwa ajili ya kutusupport, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku wiki ijayo watambue kwamba yeah, kila kitu kitakuwa kwenye wanapotaka kuelewa. Yeah.
Story ambazo niki zinaendelea mtaani ndo zinazidi kumharibia Hanstone life yake ya muziki. Kuna story nyingi sana tumesikia hapa katikati, kwa sababu wewe sio mtu wa kujichanganya sana, sio mtu wa interview na nini. Hizo stories zimekuwa nyingi sana. Inasemekana Hanstone ni mmoja kati ya mtu ambaye alitakiwa asainiwe WCB Nike kama sijakosea. Imeenda hivyo, imeenda hivyo na tuliamini hivyo, tulikuona upo karibu sometime ulikuwa unafanya nao kazi na nini, baadaye ukapotea. Kukawa na some of rumors wanasema Hanstone hana adabu na nini, ameshindwa kuvumilia, anamdharau Diamond na nini. Inakuwaje?
Hilo swala hata ukiliangalia wewe bro, sidhani kama kuna jibu unapata. Mimi ni msanii ambaye nipo sana, natambulika na talent, lakini sijawahi kushow, sijawahi kuonesha moyo, unaelewa? Kwa hiyo kaka, mtu akiongea hivyo lazima ujiulize mara mbili, eh? Kwa mwisho wa siku mimi sina cha kuwajibu, sina, siwezi, sijui nini anataka kumaanisha, lakini mwisho wa siku tusubirie tu, time itafika, ataelewa watu nini tunamaanisha, nini tunafanya, tupo kwa sababu gani. Hivyo sio kwamba tuweze kubishana nao waambie no.
Lakini Baba Levo pia kupitia kipindi chao cha Mgahawa, ni mmoja kati ya mtu ambaye alisema Diamond amekusaidia vitu vingi sana, Diamond amekuwa blind na nini, lakini mwisho wa siku umemuonesha respect ndogo na nini, ukaamua kuachia EP akiwa nje ya nchi na nini. Hanstone, hii story make it clear.
Mimi kusema kweli hiyo story yani unaweza tu ukisikia kutoka kwa watu utakuwa unajidanganya. Mwisho wa siku utabidi usubirie kwa muhusika, si ndio? Muhusika nipo hapa, sijai kuongelea popote, au watu nipo naishi nao every time, you know. Ukiona naamua kuongea hivyo, washaongea vitu vingi, ukasikiliza vingine ukaja ukaona majibu yake, si ndio? Kwa mwache tu, mwisho wa siku utaona majibu yake, nini anaongea kwa sababu ya nini, eh? Mimi siwezi kuongea kwa sababu eti nimueleweshe, nataka kuelewa nafanya nini.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.